Na nashukuru kwa sababu leo naomba mnisikilize vizuri, nataka kutoa elimu tu, kwa sababu tulikubaliana kwamba tufundishane ili tuone kila Mtanzania aweze kuona kwamba hii bandari inamhusu, hata wale ambao tayari wameshanufaika kwa namna fulani au wanapushi kwa sababu ya faida fulani anayoona mbele, waichukie hiyo faida, waione Tanzania kwamba mkataba huu unaenda kuiangamiza Tanzania na wao wenyewe.
Asante.
Nianze hivi kwamba lazima kila mmoja wetu ajiulize ni kwa nini tuendeleze mapambano haya kwa nguvu, na ni kwa nini kila Mtanzania tumshawishi aingie kwenye mapambano haya, hata kama ni sokoni, watu huchukua muda waeleze, wainuke, lazima wote tusimame. Lakini mimi nasema sababu ya kwanza kabisa ni kwamba huu mkataba tumeshaonyeshwa kwamba una madhaifu makubwa, kwamba cha kwanza kabisa hauna cha ukomo, maana yake tumewapa watu au bure. Cha pili hauna faida, haujaonyesha kwamba tutapata nini. Je, ni partnership kwamba tutapata 50 au tutapata ngapi? Kwa sababu ukiangalia kama Djibouti waliweka mkataba wao wa miaka 30, lakini wao tena serikali inapata 67 na wao wanapata ngapi ile pasenti inayopatikana. Lakini pamoja na hayo serikali ile imekuja kuona matatizo makubwa na ikataka kuvunja mkataba ule, na wakapeleka mahakamani. Walivyokwenda mahakamani, muda ule wote wa mahakama, kesi ikatoka kwamba lazima nani, kwa sababu waliingia wenyewe mkataba au Djibouti hawakulazimishwa, basi lazima kesi ile ikarule out, lazima walipe huo muda ambao walipe faida ambayo DP World ingepata wakati huo wako mahakamani. Lakini pili, kwamba mkataba hautavunjika kwa sababu waliingia wenyewe. Angalieni huko. Alafu jambo la lingine ambalo ni la hatari zaidi, wananchi wamekuwa wakiuliza kwamba je, haya tunayoyazungumza, mkataba huo unaweza kurekebishwa ukafanyika mzuri zaidi? Kwa mujibu wa timu ya serikali iliyoongea na wahariri, walisema maoni ya wananchi hawezi kuingizwa sasa, hawezi kuingizwa actually mpaka au DP World wakaridhie nao, alafu wakitaka Tanzania ikitaka kuweka chochote, kubadilisha chochote, wataenda wataipigia magoti, wataiomba Emirate ya Dubai, na Emirate ya Dubai ikikubali ndo marekebisho hayo. Sio kama mmeshaiona hiyo kwamba ni balaa na balaa na balaa kwa nchi yetu, kwamba hakuna uwezekano hii nani ni hatari kubwa sana.
Kweli kabisa.
Lakini sababu nyingine muhimu kabisa ambayo inatufanya kwamba ni kwa nini tuingie kwenye haya mapambano wote. Hapa sasa ndo nazungumza kitu ambacho ni somo kwetu wote, pengine jipya. Ukisoma historia ya masuala ya ubepari, kwa sababu dunia sasa hivi iko kwenye ubepari, ukomunisti ulishakufa. Ubepari ukitaka kupata rasilimali mahali, inafanya kitu kinachoitwa kupumbaza the entire state, inaitwa state capture. Iwe inaangalia utawezaje kuteka dola yote. Wanaangalia hawa wana weakness gani. Kama weakness yao ni rushwa, basi utaanza na viongozi wale wa juu, unawateka kwa rushwa. Na tumesikia hizo habari huko, tuliambiwa nani iliyopita kwamba kulikuwa na rushwa ya dola 100,000. Kwa hiyo katika Tanzania ukiangalia kwamba mkataba huu tayari umesababisha state capture, kutekwa kwa dola nzima ya Tanzania. Kwa hiyo kama serikali imesaini mkataba, maana yake serikali ya kwetu imetekwa, si ndio? Kwamba kama wamekubali, baraza la waziri lilikaa, sijui mwanasheria mkuu akapitia akaona hamna matatizo, mpaka tuje tuone wananchi wa huku. Ina maana serikali hiyo imetekwa. Haya, sio tu serikali imetekwa, sasa wamekuja chini vyombo. Ukitaka kuona nchi ina chama tawala kiko madarakani na hiyo serikali iliyoko madarakani inatokana na chama hicho. Hicho chama kina mechanism, kina mifumo ya kwenye chama ndani ya chama ya kuidhibiti serikali yake. Hapa Tanzania chama kinachotawala ni Chama cha Mapinduzi. Chama hicho mifumo yake ya kuidhibiti ni CC na NEC. Umeona juzi walivyokwenda kule, wote walikamatwa, inaitwa state capture, na wenyewe yani vyombo muhimu vya kudhibiti serikali vya CCM na vyenyewe vimetekwa katika mfumo huo, vimetekwa kwenye hii dili ya bandari. Haikuishia hapo, vile vyombo vya wananchi ambavyo ni bunge na lenyewe limetekwa. Tumeona waliingia pale, hakuna kuhoji, dakika chache imetoka hapo, ujue ndio state capture inakwenda. Lakini zaidi ya hayo, ukija kwenye vyama vya upinzani, na ndio sababu mwaka jana, Dada Maria, kama utakumbuka, nilivyotoka kijijini, nilikuja hapa nikawaambia wananchi wa Tanzania, wanaume na wanawake, wazee kwa vijana, msije mkafikiria nchi hii kuna chama cha siasa kitaleta ukombozi katika zama hizi za utandawazi. Tusipokuwa makini wote, tukaweka namna ambayo ya kusimamia nchi yetu kama wananchi, usitegemee chama chochote, kwa sababu sikusema mfumo kwamba, lakini nakwambieni napoelewa sasa na kusoma kwangu kidogo kwamba kuna kitu kinaitwa state capture. Wanaotaka mali watahakikisha wanaiteka dola nzima. Na kwa mara ya kwanza, narudia, kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, ni kwa mara ya kwanza Tanzania kumekuwa na state capture, dola nzima kutekwa. Angalia ilivyotekwa. Nimeshasema serikali yenyewe imetekwa kwa sababu ndio imetayarisha mkataba huu. Una watu makini. Siamini Dr. Felesh ambaye ni msomi wa PhD, ambaye ndio mwanasheria mkuu wa serikali, angepitisha hichi kitu, angepitisha mkataba kama huu ambayo hata mtu wa diploma wanasheria ametuambia angeona. Siamini kama baraza la mawaziri kama alikuwa alijatekwa kama sehemu ya dola, sidhani kama ingepitisha mkataba huu. Kwa hiyo hapo utaweza kuona tatizo. Alafu ukishuka chini, bunge ambalo linawakilisha wananchi, mliona lilipopelekwa pap pap pap, wakapitisha, hakuna alijojadili serious. Hata nimeona Halima akitaka kusema kitu akaambiwa nyamaza, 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 chini. Wakabaki wapambe wala walienda Dubai wakapata sijui trip ya bure ambayo ni rushwa nini, ndio alikuwa anafanya mapambo kwamba jamani, mama na hiyo nani sijui mama nani alikwambia rais anaweza kuwa mama yako? Rais ni rais, au mwanamume au mwanamke. Hakuna cha baba yako hapo wala mama yako hapo. Ni mtu wa kuwajibishwa, atumikie nchi yake kama wananchi wanavyotaka. Wengine ambayo vyombo vingine ambavyo vimetekwa, ambavyo vingeweza kupiga kelele, ambavyo tayari vimeshatekwa na huu mkataba huu ni kwa hiyo ni nani? Ni wanachama sasa, ni wanachama wa CCM. Kwa hiyo ndio anakwenda sasa, wameshatangaza juzi kwamba wataenda kuwaeleza. Tafsiri yake ni nini? Yaani ni kwamba wao wana CCM, si ndio? Wanaangalia maslahi ya 2025 kwamba ni makubwa, wala sio cha chama chao. Yaani maslahi yao kuwa madarakani 2025 ni makubwa kuliko ili zoo ambalo litaifanya kudhalilisha nchi yetu na Waarabu ambao sasa hivi wanahangaika kutafuta pesa kwa vyanzo vya pesa, kwa sababu mafuta yataondolewa bei na magari yanatumia umeme. Hawajajua hilo kwamba hilo wao wanaangalia uchaguzi unaokuja kwamba tutabaki madarakani. Kwa hiyo mtu yoyote aliyeko huko kama serikalini akiwaambia kuna hela, atamwambia fanya chochote unachotaka, sisi tutakusupport. Tuliona hiyo support imefanywa na CC ya CCM, tumeona imefanywa na NEC ya CCM, na sasa hivi ni wanachama wanapumbazwa, wanaambia wanaosema mkataba huu ni mbaya, hao hawaitakii nchi mema kwa sababu utapata hiki na hiki na hiki. Tumetekwa huu mkataba, wametumia makuadi wa dunia, yani wametumia philosophy zinazoendelea duniani kwa watu wasioelewa, kuteka dola yote tangu serikali, tangu chama kinachotawala. Kwa sababu ukitaka kujua chama kitawala akijatekwa au cha kwetu kimetekwa, chama chochote tawala tangu, angalia toka chama kimoja, sio sasa hivi hata vyama vingi ndio vingekuwa ni mekanizmu kubwa na kali zaidi, kwa sababu hali ya dunia ilivyo, wizi ni mkubwa, unaitwa sasa hivi uwekezaji wizi, sio uwekezaji, uwekezaji wizi.
Kwa hiyo ndio sisi tunatetea hapo, huu mkataba unatetea uwekezaji wizi wa milele kupitia hii bandari yetu ya Tanzania, ili Waarabu wao mafuta yao watakuwa na bei, watakuwa na chanzo cha fedha hapa Tanzania, na sisi tunafikiria kwamba tutavunja, hautavunja kama wamesema miaka 200 au milele, utakuwa wa milele. Watanzania waelewe hilo. Alafu wengine ambao wametekwa, tumesema bunge, wengine ambao pia wameshatekwa ni vyama vyote vya upinzani vyenyewe. Kama CCM vinaangalia 2025. Chama kikuu kwa mfano cha Chadema kinaitwa ndio chama kikuu cha upinzani, chenyewe kimetekwa na kimetekwa vizuri zaidi sasa, kwa sababu waliambiwa kuna maridhiano, na maridhiano hayo siwezi kujua terms zao walisema nini kisifanyike, kwa sababu hawakuja hata hadharani, kwa sababu kama ni chama cha siasa, kama ni vyama vya siasa mmetoa maridhiano, mbona hatukuambia temu ya hiyo maridhiano ni kitu gani? Kwamba hata linapokuja swala la kuhatarisha taifa letu, vyama vya upinzani vinasema ni maridhiano, they cannot shout out. Hawezi kufanya hata maandamano kusema hapana, nchi yetu kubwa kuliko nafasi yetu ya. Nilikuwa nasema tu kwa kifupi kwamba najibu hilo swali kwamba ni kweli tunahitaji, tutaweza kushinda, lakini tunaweza kushinda na kwa sababu tuna sababu. Nimesema kwamba tuna sababu kwa sababu tayari tumeshapewa solution na Issa Shivji profesa kwamba nini cha kufanya, kwamba tukazanie bunge likae liweze kufuta huo mkataba, ndio itakuwa rahisi yetu kwa Watanzania wote. Lakini kila Mtanzania tuendelee kuimarisha elimu kama ilivyo sasa hivi kwamba madhaifu yako wapi, na nafikiri hata kwenye hiki kipindi chetu ni vizuri sana hii space tukawa kila wakati tuna wakati wa kuintroduce vile vitu vya awali, yaani mtu aseme kabisa kwa nini tunapinga mkataba huu, ili kila mtu ambaye labda alikuwa hajajua aweze kulijua. Lakini la tatu ambalo linatusukuma kwamba tunaweza kushinda kama tutaendeleza mapambano yetu vizuri ni kwa kutambua kwamba huu mkataba umefanya dola yetu itekwe kabisa, yaani dola ya Tanzania imetekwa na hao wanaotaka kufanya mkataba, yaani mambo yao wanaoyafanya hayo ambayo labda yametokana na rushwa na nini, inafanya sasa kama nchi nzima imetekwa. Na kutekwa nikawa ninasema kwa sababu hiyo ni hali ambayo inatokea duniani sasa hivi kutokana na watu kutaka mali, kufanya uwekezaji wizi, ndio kinasababisha hicho. Nikasema hapa Tanzania dola yetu imetekwa kwa sababu serikali yenyewe imetekwa kwa sababu vyombo vinavyofanya maamuzi kwa sababu ya nchi, kwa manufaa ya nchi Tanzania havijafanya wajibu wake. Baraza la mawaziri sidhani kama kweli walipitia mkataba, mwanasheria mkuu sidhani kama alipitia huu mkataba. Alafu ukija kwenye vyombo muhimu vya chama ambavyo vinapaswa kuihold accountable, kuiwajibisha chama chake, serikali yake, havikufanya wajibu wake, kwa sababu hili swala la bandari sio swala la chama tawala CCM, ni swala linalohatarisha watu wote, wana CCM na wasio wana CCM, watu wa aina mbalimbali. Kama kweli kulikuwa ni CCM ile hata ya chama kimoja, kamati kuu yake isingeweza kukubali hilo jambo. Kwa hiyo unaweza kufikiria ni kwa nini NEC isingeweza kukubali hiyo, na sasa hivi hata wanachama wao wasingekubali hata kuingia kwenye mikutano yao ya hadhara, wangewaambia nani CCM, NEC na nini, na kwa nini mmekubali hilo jambo ambalo ni hatari kwetu? Lakini wanatumia hiyo kwenda kupumbaza wananchi, lengo lao, kwa sababu wanaangalia nini 2025, ambacho ni kitu kibaya. Huwezi kuangalia wewe utabakije madarakani hata kama nchi yako unaona unaiweka kwenye hatari. Ni lazima vyombo vya ndani vya chama kinachoongoza nchi. Ukitaka kujua chama chochote kinaongozwa na chama cha siasa. Unanisikia?
Ndio, tunakusikia, endelea.
Asante. Nauliza kwa sababu nilikatika bila kujua ni nini. Yaani
Nafahamu, ni sawa, endelea.
ukitaka kujua siku zote kama kuna chama kinaongoza taifa, utaona kwamba vyombo vyake vya ndani vya udhibiti wa serikali inayotokana na chama chake ni vyombo ambavyo viko very strong, vinakuwa vina hold the government accountable, inakuwa ndio namba moja kuliko hata vyombo vingine, sijui bunge, sijui media, sijui nini, vinakuwa vya kwanza. Lakini angalia, utaweza kuamini wewe, mimi najua watu nawajua smart sana kwenye akili, wako NEC ya CCM na wako CC ya CCM.
Siwezi kuamini kwamba ni wao wamepitisha hili jambo kama kweli walisoma mkataba na wakakaa kikao na wakapitisha. Kwa hiyo naona kwamba CCM na yenyewe imetekwa, vyombo vyake vya kusimamia serikali yake vimetekwa. Sasa wanakwenda kufanya mikutano ya kuteka wananchi, unaelewa, ambacho ni kitu cha hatari. Vyama vya siasa vya vishindani tunaviita, ambavyo ni vya upinzani, na vyenyewe vimetekwa katika hali ambayo wao hawajui. Kwa mfano, yale makubaliano yaliyowekana kwamba tunaangalia 2025, yani wao 2025 watatokezaje kwenye uchaguzi, hayo ndio anawanyima kusimama labda hadharani wengi kwa action mbalimbali za aina mbalimbali, kwa sababu hatujui makubaliano yao, walikubaliana kwamba ni action zipi zisiwepo. Lakini kikatiba, kwa mfano kama maandamano, maandamano ni haki ya kikatiba. Utasiwekaje maridhiano kwamba watu wako msifanye maandamano kwenye jambo hata kubwa kama hili la nchi nzima? Kwa hiyo hapo unaweza kuona kwamba kuna kitu kinaitwa state capture na nani au vyama vya upinzani vimeshashikwa. Haya, bunge ambalo ni la wananchi na lenyewe limetekwa hivyo hivyo, walienda walipelekwa na Dubai, wakaja wakasema ndio. Media ya kwetu na yenyewe nani 40, waandishi 40 walipelekwa bungeni. Kwa hiyo umeona kabisa coverage ya hili jambo linachukuliwa very petty au halikui covered kabisa, kwa sababu na media na yenyewe imetekwa katika hilo, huo mkataba umeteka mambo yanayotumika, pesa zinazotumika kwa ajili ya hao wanaotaka Tanzania au Waarabu wa Dubai wanaotaka kupata bandari ya Tanzania, wakijua kabisa kwamba ni kitega uchumi chao cha kimkakati baada ya nani ya mafuta kukosa soko. Manake ukiona mkataba unasema milele, manake wenyewe ameshajua kwao mafuta milele hayatakuwa na soko tena. Kwa hiyo kama atakuwa na bandari ya Tanzania ambayo ni kwa East Africa hapa kote ndio pesa kubwa inaingia, wakiwa na hicho chanzo wanaishi, nchi yao ni ndogo, hawana shida yoyote. Lakini sisi hatuone hayo, tunaona vyama vyetu vikipigania tu nani atakuwa mbunge, nani atakuwa rais, petty issues kuniuliza mimi. Yaani ni vitu vidogo vidogo badala ya kuangalia kwa upana nchi yako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huko kutekwa kwa vyombo hivyo, alafu polisi nao wanatekwa, sidhani kama wewe labda ni rushwa, wao wanatekwa kwa sababu hawafikiri vizuri na hawafuati sheria ya kazi yao. Hajui kwamba kazi yao ni kufanya nini, ni kulinda raia, na hawezi kumwambia mtu yote aliyo juu yake wa haju. Sijajua wana shida gani kwamba mtu hawezi kusimamia profession, kwa sababu kusimamia profession unaweza kumgonga chini yoyote. Mimi niliwahi kuangusha hoja ya mtu mkubwa tu ukisimamia kazi, lakini wengine ambao wametekwa vile vile ni NGO. Mnanisikia
Ndio, endelea.
Maria? Ndio.
Yes.
Hey, mashirika yasiyo ya kiserikali ya kiraia na yenyewe yametekwa. Umeshasikia kwa mfano siku za nyuma kulikuwa na sauti kali kabisa za wanaume wenye NGO, za wanawake wenye kwenye NGO movement ya wanawake, sauti hazitoki, labda wanatishiwa na wenyewe, labda wanakaa. Kwa hiyo ni huo utekaji wa dola ndio umeendelea na ndio unaotusumbua namna hiyo. Unaona, taasisi za dini umeshaona tangu mjadala huu umekuja mkali, ukaona taasisi ya dini imesimama kama taasisi, wawe ni Waislamu wawe ni Wakristo. Umeona taasisi yoyote imesimama ikatoa sauti? Hakuna. Kwa hiyo hiyo inaitwa state capture, yani kwamba vile vyombo vyote vinatekwa, yani mtu vinatekwa na wao wanaotaka nini hilo jambo lao lipite. Kwa sababu kama hamna sauti, mmesema ndio, na imeandikwa hata kwenye Biblia, imeandikwa kwenye Qurani kwamba wale wenye nafasi ya kuzungumza wasipozungumza, maana yake ni wamekubali hicho kitu. Ndio maana yake. Kwa maana kukaa kimya haimaanishi kwamba wewe umekataa. Kama umekataa unasema no. Umeona wale wazee wachache wametoka huko CCM, umeona walivyokemewa, ambao wao wanajua kabisa hapa kuna state capture. Hawezi kueleza tu katika namna hiyo, lakini anataka kuonyesha kwamba hapa naona chama changu kimetekwa, naona serikali yangu imetekwa, naona wananchi wanatekwa. Umeona amesimama akasema hilo hapana. Lakini na sisi hata pengine hatujawashukuru kwa kina waweze kuona kwamba tuko nyuma yao. Lakini zaidi sasa hivi itakuja kwa wananchi na wenyewe watatekwa wote, watatekwa kwa kuambiwa habari mbaya, mambo ya uongo. Hiyo ndio inaitwa wanamaliza na wale wakishaingia ukidhania kwamba eti utakuja kuvunja mkataba, sijui watawekewa masharti kwenye hiyo home government agreement. Ni uongo mtupu, ni uongo mtupu. Hakuna nyumba inajengwa vizuri huko juu kama msingi ni mbaya. Hakuna, hakuna. Hiyo IGA ndio framework nzima, the principle ya mikataba yote. Inakuwaje mikataba midogo home agreement ije iwe na uzito? Hiyo haiwezekani. Huko tunaliwa tukiwa tunaona, kwa sababu tu watu wa kuangalia hapo mbele wanaangalia uchaguzi 2025, chama tawala kinaangalia 2025, vyama vya upinzani vinaangalia 2025, na sisi wananchi tunajichanganya kwa sababu wengine wanafikiria wanaoongea ni wao waongee, sawa, wengine haiwahusu. Yaani sisi kwa sababu tumewekwa kufikiria tu hiyo njaa yetu tuliofukarishwa wote, kwamba ufukara ni mkubwa miongoni wa Tanzania, kwamba ye kila siku ni mkata anafikiria, acha aongee, manake mimi mchana sina ugali. Wewe siku utajua kwamba huo ugali utakao upate, subirini Mwarabu aje hapa. Na mimi naomba Mungu anipe uhai ili atokee, kama itatoka, kama hatukusoma hatukufight ikuondoka huo mkataba ukafutwa, lazima tutalia wote. Na wale ambao wa CCM ambao wamekubali kutekwa ndio watakuwa wa kwanza, kwa sababu tuko nao mitaani. Mbona tuko nao hata sasa hivi maisha na wote tunapigana hapo tukisema jamani, vitu vimepanda bei. Kwa hiyo way forward, kwa sababu kama taifa, yani kama dola ya Tanzania tumetekwa na huu mkataba kutokana na rushwa ninayoamini kabisa kwamba sio bure, kwa sababu hiyo ni theory iko duniani kwamba wanaotafuta fedha kutoka kwa nchi nyingine, aidha kwa kutumia uwekezaji wizi au kutumia chochote kingine, inategemea wakati ule. Hata wakati wa nyuma alikuwa anatumia ukoloni wa kuja huku, wana capture state. Wale wote wenye uwezo wa kuzungumza wanakuwa captured, awe ni waandishi wa habari, awe ni nani, awe ni bunge, awe ni serikali, wanakuwa captured, si ndio? Sasa kwa sababu wote amekuwa captured, ni lazima elimu kwanza iendelee kubwa, na elimu kubwa ambayo tuendeleza nayo ni kupushi kila alichosema Profesa Shivji. Mnaweza kufikiria, mnanisikia? Lakini
Ndio, tunakusikia, endelea.
yani naona hata sisi hapa tunaipotezea sana hiyo solution ya infrastructure. Nadhani tuwe tunaizungumza kila wakati kwamba tudemand bunge letu lirudi likae tena lifute ule mkataba, kwa sababu ya gharama ya kuendelea huyo mkataba tutailipa wote na vizazi vyetu na vitukuu vyetu wote. Huo utakuwa CCM, utakuwa Chadema, sio utakuwa bulugani giringani, utakuwa umevaa nini, utakuwa una chama, utakuwa Muislamu, utakuwa Mkristo, utakuwa mzee, utakuwa kijana, tutalipa wote, tutalipa wote. Tuangalie mkataba kwa mapana yote kwamba unatuhusu wote wa Tanzania, walioko serikalini wajue. Na tumshukuru sana hicho kikundi kidogo kilichofanya huu mkataba ukavuja. Huyo mtu ningemfahamu mimi, yani tungesema tumtangaze shujaa huyo. Kama kuna mtu anaipenda Tanzania kwa moyo wake wote, aliyovujisha huyu, Mungu atampa baraka na ataishi maisha marefu, aione Tanzania mpya. Unaona eh? Kwa hiyo twende hivyo, lakini tuweke nguvu kubwa kuelimisha polisi, kwa sababu na polisi na wenyewe, kwa sababu ya tumeambiwa wanaajiri watu ambao hawana akili. Tuamshe sasa kwamba nyinyi mmewekwa hapa hivi kwa sababu hamjui kwamba mna haki ya kulinda katiba, na katiba ya nchi inasema kitu muhimu kuliko vyote, haki ya kazi kubwa ya serikali ni kulinda wananchi na raia zao, na kazi kubwa ya wananchi ni kuhakikisha kwamba serikali yao inatenda matakwa ya wananchi na si vinginevyo. Na chama chochote cha siasa kilichoko madarakani, kazi yake kubwa ni kuhakikisha serikali yake inatenda yaliyo mema. Wasidanganywe na fedha ya kuingia madarakani, kwani miaka mingine mbona wanaendaga escrow wanachukua, lakini si wanachukua kitu ya ndani. Sasa wamemaliza escrow imeisha, sijui nini imeisha, wanataka kutupeleka kutoa mali yetu bandari, wala sio kuuza. Manake tunaomba tusitumie leo neno kuuza. Kwa hii muktadha sio kuuza, ni kupewa kama zawadi. Kwa sababu kuuza ungesema nimempa miaka hii atanipa kitu fulani alichouza nacho. Sisi tunapata nini? Tumeuzwa shilingi ngapi? Haijauzwa, imetolewa zawadi. Mtu anaweza kuisimamia na kuchuma hiyo hela miaka yote, kwa sababu hatujaambiwa utapata nini na kwa muda gani. Huko ni kutoa bure, sio kuuza. Tusitumie maneno ambayo watu wataitumia vibaya. Nilisikia mzee Wasira akisema, oh, wamesema tumeuzwa. Nimeangalia Tanzania aliuzwa wapi sijaona. Unaelewa? Kwa sababu watu wanaoona karibu, yani hawaoni mbali. Yani lazima huu mkataba wa serikali ya Dubai na Tanzania, Watanzania wote tufungue macho, Walioko serikalini wafunguke macho, walioko kwenye vyama vya siasa na siasa wao wafunguke macho, walioweka sijui makubaliano gani ya amani, yawe ya amani kweli. Maandamano tunataka ya amani, sio kukiwa na kitu ile cha hatari katika nchi nasema kusiwe na maandamano. Mimi nilisema tuwe na maandamano na nimeshanunua kaptula yangu, sijaona mpaka leo maandamano ili tuungane, unaona. Kwa hiyo naomba kumaliza kwamba wote way forward yetu tupiganie na tupige kelele, na hapa kwenye space yetu, kila space to demand government yetu iorganize bunge na bunge litoe azimio jipya la kufuta lile azimio la zamani. Na Profesa Shivji alisema ikifanya hivyo, hata akipelekea notice Dubai itakuwa inaelewa, kwa sababu lazima wananchi wa nchi fulani waridhie kitu kama hicho. Kama hamna ridhaa ya wananchi itakuwa ni vibaya. Naweza kusema wale wabunge walioko bungeni pamoja na jinsi walivyochaguliwa, hakika wangekuwa walichambuliwa kwa undani madhara ya mkataba huu, naamini wengi wasingekubali, kwa sababu sidhani kama watashindwa kupata hela ya uchaguzi au kufanya nini wakifanya vizuri, si ndio? Kwa sababu wanachaguliwa na wananchi. Lakini hiki jambo kila mmoja ajitafakari na achukue hatua. Wabunge wenye kuelewa wachukue hatua, kwa sababu tumeona wengine wakitoka kabisa kusema watu kwenye CCM ambao wanaelewa, wawe serikali ya CCM, wawe CC ya CCM, wawe neki ya CCM, waiangalie Tanzania, kwa sababu huu mkataba unaathiri sio tu CCM wala vyama vya siasa, ni wote. Lakini muhimu kuliko vyote, muhimu kuliko vyote, wale wanaopeleka.
Subiri subiri kidogo, kuna mtu amewasha mic.
Asante, asante.
Haya, endelea.
Muhimu kuliko vyote, wale wenzetu wanaotiwa jamba jamba ya kuchukuliwa na polisi, sijui wameongea maneno gani, huyo polisi, yani tuwaambie kabisa, wakati unaona nchi yako inaangamia, kuna maneno ambayo saa nyingine huwezi kuyachagua, yanakuja, si ndio? Yanakuja kwamba hey, huyo aliyofanya hivi ni mtu aina gani? Huyu ni kichaa au ni nani au ni nani au ni mwaini? Yanakuja maneno yale. Ndio sababu hata kuna saa ingine mtu unakuta amekasirika kitu, anaweza kufanya hata akaua mtu, lakini ikawa manslaughter, kwa sababu sio alikuwa kusudi, ila amefanya kitu ambacho yeye sio cha kukusudia. Kwa hiyo sio watu anatumia hiyo, oh, peleka huu peleka huu. Wajue kabisa hivyo wanavyofanya ni laana ya nchi na itawarudia, itawarudia. Tusimame tuwaunge mkono, kama kuna Mbeya kwenda, mwenye nauli aende, mwenye afya nzuri aende. Lakini naitisha vijana wa Tanzania, nasema vijana wa Tanzania wa kike na wa kiume, nafasi ya vijana duniani na nchi yote duniani, bila kujali vyama vyao, wanasimama kwa nchi yao. Naomba vijana hasa wanaojitia kwamba ni wa vyama vya siasa wa CCM, wanaojitia ni wa Chadema, wanaojitia ACT, sijui kafu, nataka nione wakisimamia taifa hili kwa jambo hili la mkataba. Waachane na huu ujinga kabisa, naweza kusema mtu kufikiria kwamba chama chake ni kikubwa kuliko Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake zaidi ya milioni 60. Tusimame wanawake, tusimame wanaume, tusimame wazee na vijana wapite mbele katika hili, kwa sababu wao lazima watetee taifa lao la leo. Ndivyo ilivyo, tulivyokuwa vijana na sisi tulitetea taifa letu. Naomba niishie hapo. Mungu awabariki sana.